Hakuna shida mzee, nataka nifuatilie huko, umetoka wapi, unaelekea wapi? Nafuatilia mambo yako yote, alafu umeniambia nataka sasa niwe kwenye huduma yako na niwe katibu. Ah, katibu, unajua katibu eh? Unaijua vizuri, ulikatibu wapi? Nakufuatilia ulipo katibu, katibu huko ulipo katibu, ninajua. Sasa kuna watu wengi nawaambia tu ukweli, samahani. Kuna mmoja nilimwambia huwezi kuungana na mimi kwenye huduma, taarifa zako ninazo, maisha yako hayako vizuri, na hata ulikotoroka ulifanya uzinzi. Sasa huwezi kuniambia niungane na wewe kwenye huduma hii wakati historia yako naijua. Kwa hivyo nataka utafute mtu mwingine ufanye naye huduma, tafuta mtu mwingine, lakini sio hapa, kwa sababu nimeshajua historia ya maisha yako. Watu wengine hawajui habari za huyu Mungu kwa sababu hawajui historia yake Mungu. Yes, yes, yes. Nimesoma maandiko nikaona simulizi za Mungu wangu, nikaona alivyotenda mambo tangu wana wa Israeli wanatoka Misri. Hata usiposema amen, mimi nazungumzia Mungu wangu, sijui wa kwako.
Amen.
Wa kwako, hebu ongea naye akueleze mambo yake. Haleluya. Maana pastor, Mungu wako sio Mungu wa yule mshirika. Samahani, sio wewe, lakini nimesema tu mmoja wewe. Sio Mungu wa yule mtu, sababu yawezekana yeye anaabudu kitu kingine au anaabudu Mungu kweli.
Amen.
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 Unapenda niendelee?
Endelea.
Eh? Kijana, unapenda niendelee? Haujachoka? Sawa. Huyu ametoa idhini niendelee. Akizima mic mjue amechoka. Akizima tu mic mjue tayari amechoka. Haleluya. Asipozima mjue yuko hai. Sikiliza. Nikamwambia hapana pastor, hatuwezekani. Naomba tu uache. Kama ulikuwa umeoa au ulikuwa umeolewa au umefanya, lazima tufuate historia. Alafu tukwambie samahani, huduma unaweza kabidhiwa uendelee. Tumegundua wewe ni mtu mwaminifu, ni mtu mwema. Tumekufahamu. Nisikilize, nimesoma historia namna alivyopigania wana wa Israeli wanapokwenda kuiteka nchi ya Kanaani. Nimesoma habari za Yoshua, nimesoma habari za wafalme, nimesoma habari za wakuu wa vita na namna alivyopigana na wakuu wa vita nyakati hizo, Bwana wangu, na anaonekana katika historia yake hakuwahi kushindwa.
Amen.
Hai Jesus.
Amen.
Watu wa Mungu, hata amen hapo mnasema kama vile mnazimia.
Amen.
Sikiliza, nimesema historia yake inaonyesha hajawahi kushindwa. Hata ile siku wamemweka kaburini alitoka baada ya siku tatu. Kuchomoka, kasema ni hai mimi.
Amen.
Wanasema Kiebrania Efe Haim Lechem Hachaim, akawa mzima, akatoka, anaitwa Bwana wa ufufuo, ndiye ufufuo na uzima.
Amen.
Kwa hivyo nimefahamu historia yake, ndipo nikafanya maamuzi nifanye mahusiano na huyu Bwana, maana nimejua historia yake. Na ndio maana hata Yesu anapotaka kufanya mahusiano na sisi anatuambia tubuni, maana anajua historia yetu. Oh my God, my God, my God. Hivi nisemeje watu wa Mungu? Eh? Hivi haya maneno ushinde kuyaelewa? Eh? Ushinde kuyaelewa?
Amen.
Eh?
Amen.
Huwa hasemi mtubu. Eh? Mungu anaposhuka hapa hawezi kusema watu watubu. Eh? Acheni dhambi zenu, acheni uovu matendo yenu.
Amen.
Anasema kwa sababu amejua historia yenu toka nyuma mpaka mlipo, ameelewa mlivyozini, mlivyoiba, mlivyoua watu, mlivyofanya yote, mlivyotumia dawa za waganga wa kienyeji, mlivyokula majivu ya waganga, mlivyopiga mke ukaua. Anajua kila kitu. Hivyo kabla haujaanza mwendo, anakwambia soma hapa. Haya mahusiano ni magumu pasipo kutubu.
Kwa sababu najua historia yako. Naomba niulize, nipe mfano. Niulize hivyo alafu nikujibu. Niulize hivyo, nipe mfano. Sema tu hivyo ninavyosema, nipe mfano. Hawajaelewa. Niulize mimi, nipe mfano alafu nitakupa mfano. Yes, mshangilieni Bwana, ameelewa ninachozungumzia.
Amen.
Nimesema niulize, nipe mfano alafu nami nitakupa nini? Mfano. Musa alipoona kichaka kinateketea, kinaungua lakini hakiteketei, hakuna jivu lakini kijani na moto unawaka, akasogea aone nini? Bwana, sioni kiberiti, sioni jivu, sioni moshi, haona moto. Mbona pale chini hakuna kuni? Sijaona mtu aliyewasha moto. Aliposogea akaambiwa, Musa, Musa. Mungu akikuita hakuiti mara moja, anaongeza angalau mbili kuendelea mbele. Musa, Musa. Kuna watu husikia huduma mara hii, utapata ajali mpaka utaelewa somo. Hey, nasikia fire. Hey, yaani nasikia fire. Nimesikia huyo amejigonga, amejipiga, ameenda sipati fire, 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 power, yani ameenda. Unasikia kidogo mpo chini. Maana alitoka kwa maelekezo ya mara moja bila kuelewa. Nafikiri watumishi wananielewa. Mwambie vijana wafunge kamba kwenye miguu, watulize kidogo, sawa? Waende pole, sawa?
Amen.
Hata mimi nimetoka mbali, sio nina ujasiri, nimejenga ujasiri kutoka mbali, sio leo. 2002 mpaka leo miaka 10 na ngapi, mtu mzima.
Amen.
Si miaka 18 hiyo, mtu mzima wa Tanzania.
Amen.
Niko kwenye safari, unavuta miguu naenda, mara furahisha, mara toka kidogo, mara fanya hiki. Tunakwenda hivyo mpaka siku moja, na siku si nyingi, utaona Watanzania wanasikia ujumbe wa toba vizuri sana, maelfu na maelfu na maelfu na maelfu. Lakini nina kasafari, mtu wa Mungu, nina kamwendo nimeenda na bado ninasafiri, sijafika bado, hata kamilika sijakamilika.
Amen.
Sikiliza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu alimwambia nini? Vua. Vua. Sio mnasikiliza huo wimbo sana, si ndio? Kiatu kivue, kiatu. Si mnao mnasikiliza? Kiatu kivue. Sikiliza. Hivi unafikiri kwa nini Musa aliambiwa avue kiatu? Hata kuongea kimya kimya, mama yetu tuambie. Unapita pembeni, lenga moja kwa moja. Umekosea. Bado. Bado. Unapita pembeni ya lengo. Musa alipokuwa Misri, ile miaka 40, tulia, ushafeli, hata nijibu mimi. Miaka 40 ya kwanza akakuta watu wanapiga na wawili, kanka kanka, akaona huyu Mwebrania, huyu Misri, kamata akapiga kikumbo, tuja kwenye mchanga, akajifanya kama hakupiga mtu, akaendelea. Na unajua Mungu, hebu nikufundishe kitu. Pamoja kwamba ni dhambi, Mungu alikuwa anamfundisha namna ya kupigana, japo kuua ilikuwa ni dhambi. Sasa usinielewe vibaya kwamba twende tuibe, alafu Mungu anatufundishia huko kwenye kweli kuiba. Yaani katika kuua Mungu alikuwa anamwambia hivi, ndivyo utakavyoliokoa taifa langu na kulipigania litoke Misri. Yaani Mungu alikuwa anamwambia hivyo hivyo. Kuna nyuma mnanielewa? Mwisho kabisa kule. Mnanisikia vizuri? Maana hapa niko makini. Sikiliza. Kesho yake akapita hapo hapo mazingira hayo, akakuta wengine mpaka wanapanga. Walikuwa watu fujo fujo wa Misri, wanapiga na piga hapo. Aliposogea akawauliza, mbona mnashindana na wasa wao? Hao walikuwa ni kabila moja sasa, maana yake ni Waisraeli. Mbona mnashindana kupigana pigana hapa? Kwani hamjui ni makosa haya? Mmoja wao akamwambia Musa, Musa, nani amekufanya uwe mwamuzi wetu? Au wadhani ni kama jana? Haya, haya, haya. Ulipomkamata mmoja ukampiga kikumbo, ukamkunja, ukamuua, Mzika kwenye mchanga hapo. Musa aliposikia yakaingia moyoni kutoka masikioni, alafu akajua dhambi yake imejulikana na kwamba ameua. Mwajua ndio mwisho wa kuwa Misri wakati huo. Alitoka siku hiyo hiyo tena, alikimbia kwa miguu. Huyo huyo porini, akatokea huko Horebu, huko karibu na milima ya Sinai huko, akaenda kwa mjomba wake Yethro. Ni vizuri kuwa na wajomba, usio unaishi peke yako. Mbona hujasema amen?
Amen.
Inawezekana kwa mjomba ndio wito utakuja, kwa mjomba huko utapata wito kiroho, lakini wajomba wa kimwili wanasubiri tu ng'ombe ngapi, sijui nini, wajomba wa siku hizi au hawana la kwao, nazungumzia wa kiroho. Haleluya.
Amen.
Huenda wito utakukuta kwa mjomba, kwa mjomba kiroho, wito utakukuta huko. Alipofika huko sasa, alipokuja mbele ya moto, unajua watu hawajawahi kutofautisha uwepo wa mapepo na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ukishuka, kitu cha kwanza huwa ni moto mkali, ni taa inayong'aa sana, ni nuru ya ajabu. Haiwezi kuuacha uovu bila kusemea. Utaanza kuona uovu unajulikana waziwazi, kwa sababu Mungu ameshuka. Na ndio maana ibada ikiwa nzuri, nguvu za Mungu zikashuka, watu hutamani kuishi maisha matakatifu sana. Lakini ukiona ibada kuna eti utukufu fulani umeshuka, lakini hawataki kuishi, hawaishi maisha matakatifu na wanasema bado kuna utukufu wa Mungu, ujue sio Mungu wa mbinguni, ni Mungu mwingine. Wachungaji mlielewe hili. Mtu asikudanganya anashusha fire, huko ni mzinzi. Kuna fire ya Mungu na kuna fire ya mapepo. Huwezi kutoka hapo kalala na mke wa mtu alafu kaja hapo kushusha fire tena. Huwezi kujua chukua binti kwenye kwaya ukalala naye alafu anakuja hapa naye anaimba na wewe unahubiri hapa na fire inashuka, then unasema ni Mungu. Which God? Mungu yupi? Samahani, naomba tuelewane. Haiwezekani kama ni Mungu, ni kitu kingine, aidha Yezebeli au Lucifer nimetaja. Lakini ujue ule uwepo ni roho pia, unakuja katika roho na udhihirisho, lakini ni Mungu. Aliposogea aliambiwa nini? Vua. Ndio maana nilikwambia nimepita pembeni. Vua viatu vyako, mahali umekanyaga ni pataka, maanake viatu ni dhambi. Kuna kitu gani amefanya Musa? Maelewa aliua. Nimemaliza kesi. Lakini Mungu alitaka afanye mahusiano na Musa ili amtume katika nchi ya Misri. Hawezi kufanya mahusiano naye isipokuwa yeye ameondoa historia chafu.
Amen.
Nimesema
Amen.
sasa bado unakesha kwenye series, alisema pastor. Lakini sijui watakatifu mna matatizo gani? Hakuna kitu cha kufanya duniani mpaka ukae kwenye series. Hakuna kitu kingine cha muhimu duniani. Mimi nashinda kanisani usiku na mchana. Nasoma Biblia hii na namaliza na pekua narudia tena. Na navumbua mambo mapya. Wewe unashindwa nini mpaka ukae kwenye movie? Nauliza. Haya. Najua umemkwamia huyo mwanaume sijui nani huyo. Uko mtaani. Yes. Na vibinti huko. Au inawezekana unatumia muda wako mwingi sana katika historia ya maneno mengi. Maneno yaani haukosi kuwaongea watu vibaya. Oh Jesus. Nataka nikueleze leo historia yako Mungu anaijua. Ukitaka kusaidiwa na Mungu ni lazima ukubali iondolewe hiyo historia. Ndio maana anasema kwamba kufahamiana, hizi nyakati za mwisho ni za kufahamiana na Mungu.
Na siwezi kufahamiana nawe bila kujua historia ya kwenu. Mke wangu nilimfundisha, alikuwa kwenye huduma ya toba na urejesho, ambaye ni mke wangu, na nilimfundisha mambo mengi sana akiwa kijana kwenye huduma hiyo. Alipokuja kuolewa, nilienda zaidi ya kuuliza nyumbani kwao na kujua mambo ya maisha yao. Nikitaka kujua nini ambacho kinakwamisha watu kwenye ukoo huo, ni mambo gani ambayo kwenye ukoo huo yapo yamefanya wanakufa miaka 50, sasa nikaachwa njia. Ah, Jesus. Kuna watu wameshtuka. Ah, na hiyo pia ipo. Yes, ipo. DNA zipo, hazipiti miaka 50. Ilishaandikwa kwenye DNA yao, huwa hawavuki miaka 60. Jaribu kusukumiza, akifika 60 anakatika tu. Kwa hivyo usipojua hiyo historia ukaenda kwa Yesu itakaswe iondolewe, bila shaka utazika mtu miaka 60. Ah, wamesema sasa mtumishi, tunafanyaje? Utakaso. Kijito cha utakaso nizame ku nafsi. Najua nyinyi rohoni wa muimbi hizo ni za zamani. Samahani, wa muimbi hizo ni za zamani, za watu wa zamani. Lakini unajua wimbo una maana yake. Kijito cha utakaso kisipopita kwenye maisha hayo, kiondoe DNA inayokufa miaka 50. Usishangae akifika miaka 50 anaanza kuumwa tu 49. Anaamkia tu 50 yuko chini mzoga. Na watu wengi hawajui mambo haya basi. Kwamba umekwenda kumchukua binti kwenye ukoo, angalia walikuwa wanakaa kwenye ndoa. DNA ya kwao inasoma hakuna mtu anakaa kwenye ndoa. Narudia sasa, msifanye mnielewe. Haya mambo ni kweli, si ndio uhalisi?
Amen.
Au wanaume, hakuna kukaa na mume huyu mwanamke mmoja ni ngumu. DNA yao 2 3 amelemewa 4. Kwa hiyo usitegemee utakaa naye peke yako kwenye ndoa, eti mume wangu ni mpendwa. Ngumu hiyo. DNA hana shida, naye amepokea DNA kutoka kwa baba, kwa hivyo hana shida mume wako, ila DNA ndio shida. DNA. Ui, ui.
Amen.
Na ndio maana watakatifu wengi hawapendi gharama kwenye maisha yao. Anataka aje kwenye, mshaona bata akiogelea? Bata huwa mnamsukuma akiwa juu ya maji. Akisha anaenda mpaka mwisho, anarudi mwenyewe. Na kuku je? Haiwezekani. Kwa hiyo watu wengi hawapendi maisha ya mfumo wa kuku. Lazima apambane hivi akae kwenye yale maji. Lakini bata akishakaa hivi, sasa wengi wanapenda wokovu wa nywee, yaani umekaa tu unajiendea. Hawataki gharama katika maisha haya. Mtaelewa somo. Kama mpendi gharama, hamtoki mliko.
Amen.
Pastor Lameck, nilikuwa na maana hii hata baada ya ibada hii. Maombi ya ibada hii hayatoshi. Watu washinde kanisani wakimtafuta Bwana, watengeneze historia mpya na Mungu. That is ndio maana ya. Ndio mimi ukiniona hapa niliomba miezi 3 bila kukoma kujiondoa katika kabila letu kiroho.
Amen.
Miezi mingapi? Najikwamua. Gele la kiroho linafanya kazi, trekta linang'oa mizizi, linakata, linakata, la kiroho linakata, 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 linang'oa, linavuta, linakata mpaka nikatoka nikaenda huko. Kwa sababu kuna kitu lazima.
Amen.
Jesus, Jesus.
Amen. Amen.
Watu wengi hampendi gharama, ila mnataka upako wa kimungu. Kesi nzito. Na nikwambie, Musa angesema sivui viatu, hakuna kwenda Misri. Nimemaliza kazi. Nimemaliza kusema hapo. Angesema sivui viatu, uwepo ni mtakatifu na anayekwenda kule Misri ni mtakatifu. Hauwezi kwenda umemuua.
Amen.
Yes. Huwezi kwenda umemuua mtu. Inabidi utubu kwa habari hii, utengeneze historia mpya, ndipo uende naye.
Watu wanaogopa gharama, hata sio kuogopa, hawataki gharama hiyo, ila wanataka mambo yaende. Nikafuatilia kwao kila kitu, na kuna mambo mengine Mungu aliniambia muombee kabla hujamuoa. Watu wengine wanasema sasa, mtumishi, nitampataje mtu? Utamtafuta kama ni mke au mume, utajua namna ya kumwombea. Muombee hujamuoa. Kuna kitu kimekaa juu yake, kimekaa vibaya. Yeye hana shida, ila kuna kitu kinafanya kazi. Muombee hichi kitu kiondoke kwake, alafu utamleta aolewe. Nikamuita siku moja, nikamuuliza historia ya baba yako. Baba yako alipokuzaa ilikuwaje? Maana ana mama yake aliyepo sasa, lakini anaishi na mtu mwingine na ana watoto watano. Yeye alizaliwa tu wa kwanza, alafu baba akamwacha na mama akaoa mwanamke mwingine ambaye ndio mama yake. Baba yake akaondoka, akaoa, akaenda kwingine. Huyu akaunga, akaenda kwa mume mwingine. Huyu mume ndio wanaye, na huyu mume naye alikuwa na mke mkubwa na watoto wengi tu. Kwa hivyo wakaunga. Nikamuuliza historia ya baba yako aliyekuzaa wewe ni nini? Akaniambia kwanza, anaanza kutoa machozi. Hajaongea akaanza kulia. Nikasema kesi imenianzia hapa sasa. Akilia asinyamaze, nitaeleza nini? Sasa naeleza misingi ambayo ukienda kanisani huko uliko, hebu ambia watu waache kujifanya warohoni na kupaka tu lipstick na kukaa tu shaina shushaina, hakuna chochote hapa. Watu hawana mzizi na Mungu, hawana msingi wa Mungu maishani mwao. Wamekaa tu kanisani, jukwaa ya ruka kushoto kulia. Waache haya mambo, wapige magoti, wafanye historia na Bwana, watengeneze historia zao na Mungu, watengeneze mahusiano yao na Mungu, watafute mahali ambapo DNA iliingia vibaya itolewe iwekwe nyingine. Lazima haya mambo tujue. Tulitoka ndani ya viuno vya mambo hayo hayo, vile vile ndio vimetuzaa sisi. Sasa angalia kwanza, nazungumzia kufahamiana. Sasa huyu Yesu watu wanashindwa kukaa naye vizuri na kutembea naye, wanamsimulia tu, ni kwa sababu hawajafanya mahusiano. Wangapi mnasema niendelee kidogo? Wangapi mnasema niendelee sana? Kumbe kidogo wameinua sana, wakainua. Kwa hivyo sijajua ukweli, niendelee kwanza. Nikamwambia sasa, kwa nini umelia? Akasema mimi baba yangu alinizaa, lakini hakuwahi kunijali kabisa. Unasikia? Maisha yangu mpaka nimesomeshwa na huyu baba wa kambo mpaka chuo kikuu. Okay. Na hapo anajua ana uchungu kwa sababu hajawahi kuwa na malezi ya baba. Kilichomfariji alipokuja kwenye wokovu, alikuta malezi ya kiroho. Ili mganga moyo. Unajua malezi ya kiroho ni msingi sana. Inaweza ikamtibu mtu kwa sehemu kubwa. Kwa hivyo malezi ya kiroho yalimfanya aonekane kama mtu. Lakini moyo wake bado ulikuwa na majonzi. Sababu sijawahi kukaa katika mikono ya baba yangu mzazi. Akanisaidia, akanilea, akanionyesha kwamba alinizaa. Yaani alitupa tu DNA afa akaingia porini. Sisi mnanielewa kweli? Hivyo naelewa mtu kuweka DNA hapo alafu akaenda porini. Kush, haonekani. Mama akazaa, akajaribu kumpelekea mpaka mtoto waende kama wasalimiane, ikagoma. Basi akakuwa katika uchungu na kukataliwa na kutokukubalika. Hujanielewa, hujanielewa. Wakawa katika uchungu, ndio watakudanganya, jipake mafuta, unywe mafuta. Nakusikitikia. Watakudanganya hao manabii, unywe mafuta, jipake. Samahani, DNA haitoki hivyo kwa mafuta ya upako. Haitoki kwa mbwembwe za maombi mengi, mpaka uende msalabani, mpaka uende kwa Kristo mwenyewe. Anasema yeye ni mbegu iliyo hai, the living seed. Yeye ni mbegu iliyo hai. Mmenielewa kweli? Eh? Wanasema kwamba tunapompokea Kristo tunapokea mbegu yake. Eh? Eh? Tunapokea, niangalie, tunapokea DNA yake Yesu. Unapenda niendelee? Eh? Nikamwambia sikiliza. Na watumishi wa Mungu lazima mjue namna ya kutumiwa na Mungu kuwasaidia watu wengine. Hiyo ni msingi sana. Usiwe na mafuta lakini hujui kuyatumia pia. So unaweza kuwa wewe ni mtu wa Mungu lakini hujui kutumia ulicho nacho wewe. Musa anaambiwa chukua fimbo nyosha juu ya bahari. Huko amesumbuka muda mrefu.
Ana kila kitu. Fimbo ilikula nyoka wa Misri. Anajua hii fimbo ina uwezo. Lakini amechanganywa tu na mambo ya watu, amekaa tu hapo analia, Mungu wewe unajua maadui na kama watu wanaongea mimi hata mimi sijui, sielewi. Mungu anamwambia chukua fimbo. Suna kidili mkononi fimbo, haya nyosha kwenye bahari. Bahari ikapasuka. Watu wakaenda. Unaweza kuwa na mafuta lakini hujui kuyatumia vipi. Watu wakaangamia huku wewe unaishi. Ni kwa sababu haujajua kuyatumia. Niendelee? Kwa ishara ya mikono kama mnapenda niendelee kidogo. Maana naona kuna wengine wanasema sasa huu ujumbe mrefu sana. Sielewi kama atamaliza leo. Unataka nimalize? Nitamaliza tu. Nisikilize. Nikamwambia uwe na amani. Baada ya hapo hakunilea, hakunisaidia, na kuna wakati tulienda kwenda na mama tukamsalimia, sio alikuwa kwa Tarime sio wapi na nini, nikaenda wanaume wana mambo bwana. Unamzalisha mtoto akija kuongea wewe huelewi. Wanaume bwana ni watu wa ajabu sana. Na mimi ni mwanaume lakini wanaume ni watu wa ajabu sana duniani hapa. Unamzalisha mtu alafu unashindwa hata kuongea naye. Unashindwa hata kumsaidia mtoto. Wewe ni mtu wa wapi? Hivi wewe ni mtu kweli? Najaribu kusema. Wewe ni mtu ni kinyago. Mbona unakuwa kama wewe? Maana sidhani kama wewe ni mtu, hauna utu hata kidogo. Si DNA ya kwako hii. Pua la kwako, jicho la kwako, sikio la kwako, sura ya kwako. Mbona usijaribu tu hata kuhangaika kidogo kwa ajili ya mtu huyo uliyomzaa? Basi mwache mwanamke huyo mtoto. Ndio maana mpaka hapa nazungumza, Yesu anatuhangaikia, maana sisi ni wa kwake. Najua hapo wamefurahi sana. Naomba nitoke huko, haikuwa lengo letu. Turudi upande wa pili, kwenye uchungu, kwenye kwinini ya kiroho. Haleluya. Mbona mjasema amen? Tumeacha hayo maana mlikuwa mnataka kufurahi sana. Tumeacha huko, turudi huko. Upande wa uchungu. Nikamwambia uwe na amani. Bwana akaniambia tamka maneno ya kukubalika. Maana mimi nilikuwa mzazi wa kiroho kipindi hicho. Akaniambia tamka maneno kwamba amekubalika kwa Mungu na wanadamu. Na hapo alikuwa ameshaumizwa kwenye mahusiano karibu ya watu wawili, kutaka kuolewa, lakini nakoma tu mwishoni mambo ya ajabu yanatokea. Sasa baadaye akati nikasema tu uwe na amani, nikainua mkono hivi, sema Bwana Yesu msaidie kuanzia sasa akubalike maishani mwake, na achilia roho njema ya Bwana ya kukubalika katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili na kwa wanadamu. Na nikasema kwa jina la Yesu, nimemaliza kuomba. Huwezi kuamini, ghafla akawa na amani, amani ya kutisha kauzingira moyo wake. Wakati huo mimi nilikuwa sijajua ndiye atakuwa mke wangu. Mambo haya, mambo haya yaache kama yalivyo. Baadaye Mungu ananipa maelekezo, huyu ndiye amechaguliwa aende kwenye enzi ya mfalme. Hata usiposema amen, ni enzi ya mfalme. Maana kuna watu hawajui kuna enzi. Mimi mtumishi wa Mungu niko kwa enzi ya ufalme. Mzee wa kitongoji yuko kwenye enzi ya ujijini na ukijijini. Sasa tu tusema amen, utajua mwenyewe. Mimi niko kwenye enzi ya mfalme. Tena sio mfalme Ahasuero mpaka na Esther. Niko kwenye ufalme wa Yesu mwenyewe. Enzi ya ufalme.
Amen.
Mungu, kumbe ulikuwa unamtengenezea tena. Huyu ndio atakuwa mke wako. Amekubalika sasa kwa duniani na mbinguni, na hata kwenye ukoo hatapata shida, kwa sababu tangu anaishi alikuwa kuna mahali amegomewa katika ulimwengu wa roho. Na kweli katika ulimwengu wa mwili alikuwa anafanya mambo mengi, anafika tu anakata tamaa, anachoka, anaacha. Alienda kuimba, akafanya kazi huko, ikafika tu mahali ni mhasibu mzuri sana. Amefanya kazi, anapata pesa, lakini akafika tu mahali yaani hiyo kazi tu ikaenda tu, akashindwa tu, amina rudi Mwanza, kai akaja. Yaani mama anafika mahali akafanya kitu akafanya aacha kabisa. Kumbe kuna mahali alikuwa hakubaliki. Na hiyo ilikuwa ni DNA ya mzee aliyemwacha hivyo. Kwa hiyo ilibidi niondoe ile kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu na kwa Roho Mtakatifu, ili ipandwe DNA ya kukubalika ya Mungu, alafu abadilishwe